ديننا وأتم علينا نعمتنا ورضي لنا الإسلام دينا وجعل ديننا اليسر ولم يجعل العسر ولا الدنيا لمن لم يحيي دينا. وأشهد أن لا إله إلا الله. إلهي ما لي في ثناء أكبر عبرتي لمن كان في الأرض حقيقة راكي شخوص وأشكال تمر وتنقضي فتفنى جميعا والمهيمن باقي. يا من له علم الغيوب وفضله ستر الغيوب وكل ذاك سماه أعفيت ذنب العبد عن كل الورى كرما فليس عليه ثم جناح منك التكرم والتفضل والرضا أنت الإله المنعم الفتاح. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وشفيعنا ومولانا محمد رسول الله كان بين الناس رجلا وكان بين الرجال بطلا وكان بين الأبطال مثلا جاء إلينا بالقرآن كالشمس في ضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها فمن تبعهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. صلوات ربي وسلامه عليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله. أنت من نورك البدر اكتسى والشمس مشركة بنور بهاك. أنت الذي لما رفعت إلى السماء بك قد سمت وتبينت لسراك وهدمت الشرك فأقمت دينك فاستقام هناك. صلت عليك ملائك الرحمن وسرى الضياء بسائل الأكوان لما طلعت على الوجود مزودا بهما الإله وراية القرآن. صلى عليك يا علم الهدى ما حبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. فيا أمة المسلمون الأعزاء وحراس العقيدة، أولا أغتنم هذه الفرصة بالثناء والشكر لله عز وجل. Watukufu wa Islam, awali ya yote nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa taufiki na kudura zake anatukutanisha tena siku hii tukufu na katika sehemu hii takatifu, katika sehemu ambazo zina baraka na utukufu mkubwa, si zingine isipokuwa ni sehemu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huabudiwa na usujudiwa, na sehemu zingine isipokuwa ni zile ambazo ni nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahadan, hakika misikiti ni nyumba zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asiabudiwe pamoja na yeye yoyote yule. Ndugu yangu katika imani, mimi na wewe ambao tumepata fursa hii adhimu katika siku hii tukufu, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu yaumin talati alaihi shamsu yaumul jumaa, siku ya kheri na ni bora zaidi katika masiku saba ya wiki ambayo jua limechomoza, hakuna isipokuwa ni siku ya Ijumaa. Khairu yaumin talati alaihi shamsu yaumul jumaa, siku bora na siku tukufu ambayo kuna mengi yanayotokea katika siku hii, kama anavyoendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fihi khulika Adamu alaihi salatu wassalam. Siku ya leo ya Ijumaa ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu alimuumba baba yetu Adam. Wa fihi udkhila fil janna, na katika siku hii ya Ijumaa kama ya leo ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuweka Nabiullahi Adam baba yetu katika pepo. Wa fihi ukhrija minha, na siku ya leo ya Ijumaa ndio siku ambayo aliondolewa Adamu alayhi salatu wassalam baba yetu, na akiwa na mkewe Hawa Kushuka katika ardhi kuwa makhalifa na kuja kutuzaa sisi. Wakadhalika ma taqumu saa illa yauma aljumaa, na siku ambacho kitasimama kiyama ni siku ya Ijumaa kama leo hii, baina subhi wal fajri, kati ya muda wa alfajiri na asubuhi. Fa idha akhi almuslimi alkarim badir ila yaumi aljumaa la tadri la'alla an takuna yaumu saa. Ndugu yangu katika imani, jaribu kuwahi msikitini, huenda siku hii ya Ijumaa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikama itakuwa ni kweli siku ambayo ndiyo imekuja imewafiki siku ya Ijumaa ya leo au siku yote ile ambayo Mwenyezi Mungu kaahidi kwamba ndiyo siku itakaposimama kiyama. Sasa jitahidi uwahi kufika mapema, huenda siku hii ikakukuta upo ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda siku hii ikakukuta umesujudu mbele ya Mwenyezi Mungu au umeshika kitabu chake ukisoma. Na tunaelewa ndugu zangu katika imani, wa khairu almar'i khawatimihi, mwisho mzuri wa mtu ni ule mwisho mwema, husnul khatim. Sasa unapofariki, unapokutana na Mwenyezi Mungu katika mazingira kama haya, ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ndugu zangu katika iman, kadhalika akhtanimu hadhihi alfursa bisalati wassalami ala nabiyyi almustafa sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika nachukua fursa hii kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nabiyyu alladhi narju shafaa, mtume ambaye tunamtarajia kuwa ni mwombezi wetu, fil yaumi la yanfau malun fihi wala banun, siku ambayo haitomsaidia mtu mali yake wala watoto, illa man atallaha biqalbin salim, ila yule ambaye atahudhuria mbele ya hadhara ya Mwenyezi Mungu akiwa na moyo uliosalimika. Nasalullaha tabaraka wa taala an yajalana minhum, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa hao ambao watafika mbele ya Mwenyezi Mungu wakiwa na moyo uliosalimika. Wakadhalika akhil muslimi alkarim, kama hiya laada likulli man wajada fursatan lisuudi ala almimbari mithli. Kadhalika ndugu yangu Muislamu, kwa yule ambaye anapata fursa ya kusimama mbele ya ndugu zao Waislamu kama fursa niliyoipata mimi, kutaraddadi kwa maneno haya matukufu, qaulatan mujazul mabna walakin la adhimul maana. Maneno yana structure ndogo sana, lakini yana maana kubwa mno, si mengine isipokuwa usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ndugu zangu katika imani, kama tuna kumbukumbu katika hutuba iliyopita tulikuwa tukizungumzia maradhi ambayo yasiyokuwa na hospitali katika dunia hii wala hayana tabibu isipokuwa tabibu ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile hospitali pekee ya kutibu maradhi haya si nyingine isipokuwa ni kitabu chetu kitukufu Qur'anul Karim. Maradhi haya tulianza na maradhi ya husuda, hasad. Hasad ni maradhi ambayo huwezi kwenda katika famasi yoyote ukakuta dawa, huwezi ukaenda katika hospitali yoyote ukakuta maspecialisti ambao wanatibu maradhi haya. Specialist pekee ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akitumia dawa zinazotoka katika Qur'anul Karim. Ndugu yangu katika imani, ma maana alhasad, nini maana ya husda? Tukiangalia katika kamusi Munjid, kamusi ambayo ni ya Kiarabu kuleta katika Kiarabu chepesi, tunaambiwa maana ya alhasad antatawalla zawala ni'mata akhika wa tahawuliha ilaika, ni kutamani neema aliopewa ndugu yako Muislam au mwanadamu mwenzio iondoke ihamie kwako. Antatamanna zawala ni'mata akhika wa tahawuliha ilaika, kuondokewa kabisa neema aliopewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuchagua neema aliopewa mwenzio, sio ya kuifanyia husda. Tumeambiwa tuwe na husda katika mambo mawili tu, La husda illa ithnatain, hakuna husda isipokuwa katika mambo mawili tu. Rajulun atahu Allahu al-ilma fayastamiluhu wa yuallimuhu, yule mtu ambaye amepewa elimu anaitumia, na we ukatamani kwamba upate elimu hiyo uitumie, au ufundisho utumie hiyo elimu. Wakadhalika rajulun ataahu Allahu al-mala fayunfik fi sabilillah. Na husda nyingine ni kumwonea wivu yule mtu ambaye amepewa neema na Mwenyezi Mungu mali akawa anaitoa fi sabilillah, na wewe utamani kwamba Mwenyezi Mungu anipe mali na mimi nitoe kama anavyotoa mwenzangu. Hiyo ndo husda pekee, hizo mbili ambazo zinaruhusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini zingine zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haziruhusu husda haina yoyote. Ndugu zangu katika imani, na tutambue ya kwamba husda ndiyo dhambi ya kwanza kufanywa katika uso wa ardhi, kama tulivyoona katika juma iliyopita, watoto wake Nabiullahi Adamu alayhi salatu wassalam, na ndio akawa ni mtu wa kwanza kufa katika wanadamu, na sababu ya kufa ni mauaji yalitokana na husda. Awwalu dhambi alladhi irtukiba ala al-ardhi alhasad, dhambi ya kwanza kuchumwa katika ardhi ni husda. Thumma antaja dhamba thani wa hiya alqatlu, iye dhambi ya husda ndio ikazaa dhambi ya pili ambao ni mauaji, kwa sababu mtoto huyo wa Nabiullahi Adam baada ya husda kumkeleketa katika moyo wake akaona hapana. Ndio maana mwenzio wasema husda ni mbaya sana, kwa sababu hutaki mwenzio akawa nayo, na ili asiwe nacho kabisa, ikiwezekana aondoke katika uso wa ardhi. Kwa hiyo kilichofuatia baada ya kutoa sadaka zile, kukubaliwa ya mmojawapo na mwingine kukataliwa, husda ya Habili kwa ndugu yake Kabil, akaamua amuue. Lakini kwa sababu ilikuwa ndo mtu wa kwanza, yeye alichokifanya ni kutaka kumuondoa tu, lakini si kufa, sababu swala la kufa lilikuwa halijulikani. Fajaa Ibilisu laanatullahi alaihi, akamuijia Ibilisi akamwambia, aturidu an la yashraba wala yaakul wala yataharak, ni kuonyesha sababu wewe huyu hata kama atarudi katika unani hali yake ya kawaida, husda itakuwepo. Sasa unataka nikufundishe afikie hatua hawezi kula, kunywa wala kumuvu sehemu yoyote. Kaambia bala. Akaambia khudhi sakhra washaddi ra'sahu, chukua jiwe mponde kwenye kichwa chake. Akamponda kweli, akapoteza uhai. Baada ya pale Ibilisi akatoka akaenda kwa mama Hawa, akapeleka ule ujumbe, atadiri ya amatallah, unafahamu kwamba watoto wako mmoja kamuua mwenzie. Na mama Hawa kadhalika vile vile alikuwa hajui maana ya kufa. Kaifa almaut, mauti yakoje? Akaambia mauti yalivyo, shakhsun la yaakulu wala yashrabu wala yataharak. Mauti manake ni mwanadamu anapofikia hali hanywi wala hamuvu, ndio kufa. Ndio pale Bi Hawa akajua kwamba kweli ile ni hali ambayo haimrudishi tena mtu duniani. Na Habili akawa anahangaika na ndugu yake afanye nini, kwa sababu ndio mtu wa kwanza kufa, na akifa anafanywaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fabaatha Allahu huraban yabhathu fil ardi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaleta kunguru wawili, fakatala ahaduhuma al-akhar, wakapigana, alafu mmoja akamuua mwenzie. Fabahatha al-ardhi fadafanahu fihi, akachukua ardhi ile akafukua, akafukua, akamchukua yule ndugu yake akamzika, ili kumuonyesha namna gani mtu anapofikia katika marhala ya namna afanywe nini. Ndio likawa mtu wa kwanza kufa na mtu wa kwanza kuingia katika ardhi, mtoto wake Adamu alayhi salatu wassalam. Akhi almuslimi alkarim, ndugu yangu katika iman, Hakuna kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu amekichukia na kukisisitiza tuepukane nacho kama husda. Husda mara nyingi sana ndio inazaa mpaka mauaji. Yote tunayashuhudia hapa, jaribu kufanya tathmini, asilimia kubwa ya mauaji ambayo tunayashuhudia sasa hivi, tunauana kama panzi, asili yake yanatokana na husda. Hata ndugu zetu Falastini kule, kinachowaua kila kukicha ni husda ya Waisraeli dhidi yao, hakuna kingine. Sharafu ya Mtume na Uislamu ndiyo husda ya Mayahudi leo hii. Kumwaga damu ya ndugu zetu wa Palestina ni kitu cha kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, iyyakum wal hasad fa innal hasada ta'kulul hasanati kama ta'kulul hatab narul hataba. Jiepusheni sana na husda. Husda ni mbaya, inakula mema kama vile kuni moto unavyokula kuni. Ndugu zangu katika imani, inna fil jumaati la sa'atun yustajabu fiha dua. Ndugu zangu katika imani, siku ya Ijumaa kuna muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukubali maombi ya muombaji. Udugullaha hasa an takuna hadhihi saa, chukua fursa ya kumwomba Mwenyezi Mungu, huenda ukawa ni muda huu. Udullaha wa antum muqinuna bil ijaba, tumwombe Mwenyezi Mungu tukitarajia malipo. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala fis samai buruja wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tunji qailaha fi yawmin tashkhasu fihi alqulubu wal absar wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa ghadhimana Muhammadar Rasulullah salatan wa salaman alayhi wa ala alihi wa ashabihi albararati alkirami wa ba'd. Maratan ukhra usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Kwa mara nyingine na kuhusieni ndugu zangu katika imani kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, man sanna sunnatan hasanan falahu ajrun wa ajru ma amila bihi, yoyote atakayeleta sunna nzuri basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa na wale watakaofanya kufata mfano wa sunna ile. Wa man sanna sunnatan sayyi'ata falahu ajru falahu wizrun wa wizru man amila bihi, apapata mzigo wa madhambi sawa sawa na wale wanaoendelea kufanya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma maktulun yuktalu dhulman, yoyote yule ambaye anauliwa kwa dhulma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa inna kafalata damihi yashtariku maa ibni Adam alayhi salatu wassalam, madhambi yale ambayo anayachuma muuaji dhulman, kwa dhulma, basi ile dhambi inakwenda mpaka kwa huyu mtoto wa Adamu alayhi salatu wassalam, kwa sababu sunna ya kuua alianzisha yeye. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuwe waangalifu sana na kile tunachokianzisha, tutengeneze legacy yetu nzuri. Tunapoondoka katika ardhi hii, tuache kitu ambacho kikifanywa cha heri, heri inakuja mpaka kwako wewe. Tusiache zile suna mbaya ambazo tukiondoka wanaozifanya na wanaharibu, wanafanya ufisadi katika ardhi hii, na sisi mbele ya Mwenyezi Mungu tunashirikiana katika madhambi kama hayo. Ndugu yangu katika imani, na hii hali halisi jinsi ilivyo leo hii, mauaji yamekuwa ni kitu cha kawaida, na asilimia kubwa ya mauaji makubwa yanaanzia kwenye husda hizo hizo, na sasa hivi ni katika dalili za kiyama. Kila kukicha utasikiliza vyombo vya habari vile ambavyo vinaripoti, achilia mbali vingine, kuna taarifa zingine za mauaji hata ripoti hazipo. Sasa hivi imekuwa mtu kuuana kama kitu cha kama mtu anavyoua panzi vile. Na hizi ni dalili za kiyama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, yaati ala nasi zamanun, zitakuja zama ambazo ndio hizi. Ukichunguza sana mambo mengi ambayo Mtume ameyazungumza karne ya 7, leo karne ya 21 tunayashuhudia. Ni katika dalili za kiyama. Akasema Mtume, yatakaraba zamanu Fayurfaul ilmu, itafikia zama ambazo elimu itaondoka. Na kweli elimu inaondoka, hasa elimu ya dini yetu. Tunaishi kama vile watu asbaha alislamu isman rasman, imebakia Uislamu ni kama jina tu. Asilimia kubwa, idadi kubwa ni Waislamu, lakini hatuishi kama elimu. Na sababu kubwa ni kwamba watu hatutaki kusoma, watu hatutaki kujua dini yetu, tunataka kujua mambo mengine ya dunia na maisha yetu, lakini kile ambacho ndio kitakwenda kuwa hoja mbele ya Mwenyezi Mungu hatutaki kukijua. Wanachuoni wanakufa, wanapotea. Na siku Mtume swalla salam anasema kuondoka kwa elimu sio kutolewa katika vifua vya watu, bikabdhil ulama, kwa kuondoka wanachuoni wengi sana wanaondoka, tunabakia wanachuoni wa maslahi. Na sisi wenyewe kadhalika vile vile tumebakia na ile elimu ya kurithi kutoka kwa wazee wetu. Mtume akasema vile vile wayudhhiru ljaharu, na utadhihiri ujinga, na kweli ujinga upo. Tunashindwa kuwa na tauhidi, tunaangalia maslahi yetu binafsi badala ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, tunategemea majini, tunategemea sijui vitu gani vya nini, ushirikina mwingi afu unanasibishwa na Uislamu. Na mwisho Mtume akasema wa kathratul harju, na kutokea mauaji mengi mno, la sababa fi, ambayo mengine hayana hata sababu. Na akasema Mtume itafikia kipindi la yadiri alqatilu limadha katala wala almaktulu limadha kutila, itafikia muda ambao mtu anaua hajui kaua kwa sababu gani, na itafikia hatua mtu aliyeuliwa hajui kauliwa kwa sababu gani, kwa sababu inakuwa wengi wanakuwa ni victimized kwa kile ambacho wao hawakucommit. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atulinde na haya. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya mpaka maisha yanakuwa magumu kwa kila hali, manake ni kwamba tayari tumefikia hatua tunafanya makosa hata huyo shetani mwenyewe anashangaa. Maana kwamba na sisi tumefikia pa kuwa mwalimu wa kumfundisha huyo shetani. Akhil muslimil karim, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma an sahabati rasulillah amiril mu'minina sayyidina Abi Bakrin as-Siddiq wa annatiki bis-sawabi amiril mu'minina sayyidina Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab wa an jami'il Qur'ani man istahayatuhu malaikatur rahmani amiril mu'minina sayyidina Uthman ibn Affan wa an asadillahi al-ghalib imamil mashariki wal magharib amiril mu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib. Warda Allahumma an baqiyati sahabati rasulillah alladhina bay'uhu tahta ash-shajar Talhat al-Fayyadhi wal Khawarij az-Zubair wa Sayyidil Huda wa Sayyidil Khairi wa Abrahmani Zaki Shakir ridwanullahi ta'ala ajma'ina ila yaumiddin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ij'al awwala hadha an-nahari salaha wa awsatahu falahan wa akhirahu najaha wasmina fihi ma yasuru nufusana. Allahumma ij'al yawmana khayran min amsina waj'al ghadana khayran min yawmina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina ij'alha fi aydina wala taj'alha fi qulubina. Allahumma yassir umurana wa barik lana fima a'taytana. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi wa aqimis salah.